Shukuru Mungu mpaka kufika siku hii ya leo. Mimi nasema siku zote ni Mungu wala sio binadamu. Katika maisha kuna vitu vingi sana, ila siku zote unaambiwa ukishakuwa mtu wa kufuatilia maneno hata maisha huyawezi. Ninamshukuru Mungu sana mpaka kufikia siku hii ya leo. Umri niliofikia kiukweli, hata nikisema nyewe wote mtashangaa, kwa sababu bado I'm still young, I'm strong, I'm strong woman of course. Leo nimefikisha miaka 40, seriously.
Da. Bana, wachache huwa wanataja miaka. Wametaja.
Siwezi kuficha, 80 mpaka leo ni miaka mingi sana, na namshukuru Mungu kunipa kizazi. Nina watoto wangu wawili. Mtoto wangu wa kwanza ni Junior.
Sogea pale Junior. Unakaa nyuma nyuma. Sogea Junior.
Huyu ndo mtoto wangu wa kwanza, ana miaka 21 sasa. Amesema amefikisha miaka 22 sasa. Mwezi wa 11 anafikisha 22 bado. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana. Wa pili yuko hapa anaitwa Tayana. Tayana, hebu asalimie.
Tayana.
Mama.
Umeona?
Namshukuru Mungu. Huyu ndo mtoto wangu wa pili. Tarehe 6 anaenda kutimiza miaka yake 5. Mungu ni mwaminifu sana, ametutunza, ametukuza mpaka tumefikia siku hii nikiwa na watoto wangu. Namshukuru Mungu sana. Baba zangu, mama zangu, vijana wenzangu, namuona hapa akiongozwa na mzee Muhogo Mchungu.
Ajuku.
Baba, natambua uwepo wako.
Bwana, makofi kwake mzee, alikuja akapotea ile eneo, lakini makofi kwake tafadhali. Babu yetu huyu tutafanyaje? Lazima tumtanie kidogo.
Namuona pale mzee Kambi, babangu karibu.
Bwana, mzee wa kunyonya, kwema? Simama basi wakuone mzee wangu.
Ningefurahi mngekuwa mnasimama kidogo.
Huyo ndo Hashim Kambi. Makofi kwake tafadhali.
Muhogo Mchungu, natakiwa usimame.
Mwogo bwana, watu wanakutaka huko. Umeona? Umeona? Bwana, samahani mama. Mwogo. Mwogo, watu walitaka neno kidogo wapate.
Kwa kweli ni mmoja wa memba wa Meeting Point. Na wapo wengi tu hapa ambao ni mamemba wa Meeting Point. Karibuni sana na wapenda sana, bado tuko pamoja jamani. Tule tunywe, tunakesha, lakini imefika asubuhi.
Yes. Bwana, mike mpe Asha Boko.
Nini tena wewe kupa?
Kuna watu waya ulikanyagwa. Wakasema wanataka kuona sifa kwa sababu kuna watu wana madigirii hapa. Lakini sasa wanashangaa wewe huna digirii lakini unaishi na unaenjoy maisha.
Kwa hiyo
Sasa wanataka kujua mbinu zako za wewe kuenjoy maisha na kupata kipato kwenye maisha yako. Unaishije?
unasema kweli?
Nakwambia.
Huu si mtihani. Hebu DJ niwekee muziki kidogo niburudike bwana, nimechoka na maneno mengi ya nini sasa?
Umeona maneno hayo? Umeona maneno hayo? Wewe
Ndio. Shika shika Johari.
Asha Boko, Asha Boko, samahani hapa, hapa kidogo hapa. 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 Chukua kabisa, chukua kabisa. Chukua kabisa. Wewe mama, mmesema sasa. Wewe. Wewe.
Bila upendo tusingejaa hivi. Wambada chini kapetu hatari watu kujaa wametisha. Kuna bahati mbaya tu leo ilikuwa imetokea hii shughuli, nilifikiri inafanyika Dodoma. Nimefika Gairo nikaambiwa hii shughuli ipo Kibaha, basi nikageuza na gari na ndio nimeingia, lakini nashukuru sana, tupo pamoja na wapenda sana.
Kitu kingine ni kwamba Dalaki, hongera sana, hongera sana. Kwanza hongera kwa kuongeza miaka au umri. Mungu atamalaki nawe leo na hata kesho milele.
Lakini kitu kingine, hongera pia kwa hatua hii ya kibiashara ambayo Mungu amekufungulia. Uende ukasambaze upendo hivi. Watu wote waliokuja hapa ni kwa sababu ya upendo, na sisi tumekuja kwa sababu ya huo upendo. Nasema katika dunia kuna mambo haya uzaliwe mwanamke au mwanaume.
mawili,
Utapozaliwa mwanamke apata kawa na taabu hapo. Ukizaliwa mwanaume kuna mambo haya Tutaendelea wiki ijayo, wengine mahela, wengine machenji.
mawili. Ebane, katika dunia kuna mambo mangapi? Uzaliwe mwanamke ama
Mambo vipi? Mambo vipi Meeting Point? Wana Kibaha, mbona kama mmepoa hivi? Nataka nisikie shangwe. Mambo vipi? Vijana wa Kibaha mko poa? Naitwa Niva Super Mario Barbara Baba Gadeni Gahara boy from Dar es Salaam TZ to Kibaha, you know nigga dang.
Mtume wa DJ,
Wasituletee maswala ya mantede de mede sede plede mede kagugumani kiaje kiaje mzuka wewe.
Sasa kazi imeanza.
Bwana, nimeenjoy sana. Samahani tumechelewa. Oh, tajiri na kuona. Bwana, wazee wote wakalale saizi. Kuna wazee wapo hapa wakalale. Sisi vijana tuendelee kuwepo. Muhogo Mchungu, Mzee Alimasi wanafanya nini? Wapeni chumba wakalale. Sasa ndio tunataka tuanze kufanya mambo yetu ya yete yete seteme.
Sasa kazi imeanza. Kazi imeanza. Sasa kazi imeanza.
Jamani, DJ, hey, sorry kidogo. Wazee wote ni walinzi, wasiondoke, wakae hapa na watulize sisi vijana wao. Tusifanye mambo ya tende mede sede plede kagugumani kiaje wewe. Dalali.
Safi kabisa kabisa. Anaitwa
Madavina, mdogo wake Luckness Mokiwa, nampenda. Asanteni. Asalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Kristo tumaini letu. Ahaya. Kwa majina anaitwa Shamila Rashidi Ndwangila Ngoni kutoka Songea. Wangoni mpo? AKA Mr. Mrs. Muhogo Mchungu, kusikia mwingine mshari. Tunampenda sana Lucky. Ni mtu ambaye tuseme ni mtu wa watu. Ananiita mama, anamuita mwanangu. Mtoto wake Mwenga. Mtoto wake wa kiume kanioa mimi.
Besta, Besta.
Be?
Watu wanasema mumeo huyo.
Umeshaongea sana, inatosha. Habari ya kutaja taja watu hapa sijui ni na nini, sijui mtoto wake sijui kakuoa nini na nini, mwisho sasa hivi.
Wivu, wivu. Wivu, oh. Wivu, bonge la babu na ndevu.
Ile nilosema mwanae ananioa nafuta jamani. Nimefuta. Mrs. Muhogo Mchungu wa kweli, ukisikia mwingine mshari. Jamani, asanteni sana. Tuko na katoto kachanga.
Bwana, deje wangu waungwana, nimegundua mapenzi bwana hayana mzee wala kijana. Bonge la babu na ndevu, wivu umemshika. Makofi kwake tafadhali. Twenzetu kiongozi.
Yo, sijiti King, hilo jina kwangu baya.
Mama yangu.
Nani King? Nauliza nani ni Empire? Ndege wa Kiafrika turuke mpaka Ulaya. Mi najita Leo sababu nyota ni laya. Ni 24 eyes on 7 days hustle. Ndio najimama lakini siyo mamako.
Ah, wewe. Ngoja ngoja. Nyinyi mnapiga makofi na vigelegele kwa nini? Leo. Leo.
Now, now.
Shemeji. Watu wametaka kipande cha mwisho tu hapo. Hapo cha mwisho tu.
Ndio najimama lakini siyo mamako.
Ay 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 ay.
Maana angekuwa ni mama yako ungeniita baba.
Bwana. Leo. Watu kama wamependa hapo tena wameniambia huko, rudia hapo tena.
Utanigombanisha na watu.
Watu wamenituma shehe wangu.
Ndio najimama lakini imeeleweka hiyo.
Makofi kwake tena tafadhali.
Shughuli ni watu na watu ndo sisi bwana. Dada yake
Jimama hiyo vipi?
Mama yangu.
Jamani, kadi la kliniki analo mama yake. Aka mimi naye sawa sawa. Tena nje na ndani. Jamani, watu wana maneno mengi lakini vitendo vichache. Kwa jina naitwa RIYAMA binti Ali, mtoto wa Kizanzibari, mtoto Minal Ali. Sauti yangu inamtoa Kashaulo juu ya gari. Nimeambiwa mwingine atakuwa mshari, lakini si kweli. Kashaulo wangu si wangu.
Kanyanyuka.
Baba nani?
Kanyanyuka Kashaulo.
Baba Tima.
Kanyanyuka.
Unaona leo utakuwa muhogo mtamu.
Jamani, mimi naitwa mzee wa nyumba nyingi.
Bora alivyojisalimisha, lakini nakuheshimu dada wa kwanza wa kwanza.
Inawezekana na pale alipo kuna mwingine.
Lakini huyo hatutii pressure wala kisukari wala chochote. Sisi wanawake kweli, watu wafupi jamani, mambo yetu marefu, uongo uongo. Watu wafupi habari zetu ndefu, Wankashi anazitambua kabisa. Jamani, tulikotoka ni mbali na tulipo pia si mbali, ni karibu. Lakini kilichotuleta hapa ni upendo, urafiki, ukaribu, udugu kwa ndugu yetu dada Luckyness Mokiwa. Luckyness Mokiwa anakaa Kibaha, lakini utafikiria tunakaa naye huko mjini huko. Muda wowote kwa letu, mchana usiku, yeye anatuitika. Tukasema kwa nini basi na sisi tusimuitikie? Anapokaa ndugu yako sio mbali. Uongo uongo, mbali wanakaa vyura jamani. Anapokaa watu kuna umbali? Hakuna umbali. Sisi jamani, kwa kweli Kibaha tumekupenda. Muda mchache tu na mume wangu ninamwambia, hebu tumwambie Bilaki huko tutafute maeneo, mbona pambe. Ndio mambo haya haya ya Bwana Magu. Basi mitano tena.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM Cargo, we voyage your dreams.